Ni kilimo cha vitunguu. Sawa. Kwa kweli nilikuwa natarajia nilime kama eka 5 au eka 4, lakini bahati mbaya kwa sababu hakuna maafisa ugani wanaoweza kuwafumulia wakulima namna gani ulime. Sasa unalima kwa namna ya kufikiri tu kichwani kwako, lakini ukweli kwa kuwa na maafisa ugani, hii eneo hili kitunguu kinastawi sana, na kama unavyokiona hivi viko vizuri tu na kina afya nzuri, lakini sasa hakuna maafisa ugani huku wa kuongoza wakulima namna ya kulima. Fanya mimi ni mkulima na ni afisa ugani mwenyewe. Sasa afisa ugani ni ule wa babu yangu na babangu ambao nilisomea kule kijijini. Lakini sio ule wa kwenda darasani ambao afisa ugani ametumwa na taasisi ya kilimo, hakuna. Unapoona hapa imenigharimu ni gharama kubwa sana, usione hii ni kama eka hivi unavyoiona hivi, lakini imechukua gharama kubwa sana. Lakini sasa nasema kwa sababu ni shamba darasa, najifunza ili baadaye Mungu akinijalia baadaye mwaka kesho au msimu unaofuata nijifunze kutokana na makosa ambayo nimeyaona hapa au mafanikio ambayo nimeyaona. Sasa ambayo iko hapa ni namna ya kutoa maji mtoni kuyaleta hapa na pembejeo hasa mbolea na matibabu ya mimea hii, dawa. Hapa kutoka mtoni pale ni kama mita 770. Na nimetangaza mabomba kama unavyoona ile bomba pale mtoni huko kuleta mpaka hapa. Na mashine mbili za kuvuta maji. Bahati mbaya moja iliungua, lakini namshukuru Mungu juzi jana ile nilienda kuikarabati imekuwa sawa sawa, lakini ile ambayo niliyoleta mbadala inaleta maji.
Ukiondolea changamoto.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sababu toka nimeanzisha hili shamba hili nilikuwa sijawahi kupata profit, lakini namshukuru Mungu kilimo nilichowatika ya mpunga mwaka huu ikianzia ya 2017 mwezi wa 12 ndio nilimwaga mpunga, nilikuja kupata almost kama gunia 86 hivi kwa unavyoona hii plot hii hapa. Wacha kwa sababu mpunga huu ni mwingi ulianguka shambani kwa sababu ya kukosa effort ya kufanya ya kuondoa haraka haraka. Lakini kweli ndio mara ya kwanza nimeona zao, na udongo huu unakubali kila zao ili mradi tu usimame.